Teenagers. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya Sunday School imepita. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana kualika waimbaji. Na sisi wengine tusimame kwa ajili ya tuamini na tuombe. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa kuwa umetuwezesha Jehova hadi tumepata kuiona siku ya leo, tunasema ni asante. Tazama Baba yangu leo juu mbinguni, tunawalika uwepo wako mahali hapa Jehova, ukashuke kama vile ulivyoongoza Sunday School Jehova. Simama na sisi Baba yangu leo juu mbinguni Jehova, tunakualika katika ibada ya Sunday School, katika ibada ya teenagers Baba, tuongoze kama vile ulivyoongoza ibada ya Sunday School Jehova. Tunaalika uwepo wako mahali hapa Jehova. Simama na imbaji Mungu wangu Jehova, simama na atakayehubiri Mungu wangu, simama hata kipindi cha sadaka na cha sifa Jehova. Nenda kasimame na sisi kila mahali Baba, nenda kasimame na sisi kwa kuwa ni Baba na unaweza Jehova. Baba, tunaalika uwepo wako Mungu wangu, ukanitakasa hata mimi nitakaenda kuprograma Jehova, ukaniondolea roho za kutetemeka Baba. Nenda kasimama na sisi Jehova Baba, nenda katakase kila mtu aliyeingia mahali hapa Jehova, asitoke kama alivyoingia Jehova Baba. Nenda kasimama naye kwa kuwa ni Baba na ni Mungu unaweza kila kitu Jehova, kwa kuwa tunajua utatenda na utatimiza Mungu wangu. Kwa hata sijaambia wacha roho yako kaingie kati Jehova, kwa kuwa ni Baba na ni Mungu unaweza kila kitu Jehova. Katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mtakatifu. Tazama Baba, tunasema ni asante kwa kipindi kilichopita Baba. Tazama Mungu wangu Jehova, kila mtu ameleta shida zake mbalimbali Jehova. Unawajua vyema watoto wako Mungu wangu. Kuna wale wana shida za kazi za wazazi wao Jehova. Nenda kuwabariki wazazi wao na kazi Baba. Kuna wengine wana shida ya masomo Mungu wangu. Mwaka utakaoanza Jehova Baba. Nahitaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi kilichopita. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni asante kwa kipindi kilichopita. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana, tupige makofi, shangwe na vigelegele tumalize. Makofi pike. Makofi. Makofi mpaka pale. Shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Kama una furaha kuingia katika hekalu la Mungu, geukia jirani yako na mwambie kuwa tayari kwa ajili ya neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika nyumba ya Mungu, uwe tayari, ufungue moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jitayarishe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapotoka, kama ni la kukujenga ujengeke, kama ni la kuonya ufanyeje? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri, tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mtakatifu Mungu mweza wa yote, Mfalme Baba. Tazama niko juu ya madhabahu yako masaa haya. Mungu wangu, ikiwa ni teenagers Baba yangu, sio teenagers tu Baba, bali ni ibada yako tunaenda kuianzisha mahali hapa Baba. Najua tumetoka katika kipindi cha kukuabudu Mungu. Sasa imefika ni kipindi cha neno Baba yangu. Tunaomba nguvu zako katikati yetu Mungu. Uwepo wako kwa ajili yetu Mungu wangu, ukashuka ukatutakase Baba, ukaondoa confusion zote katika kusikiza neno. Tunaomba Roho wako akapate kuwa pamoja nasi tunapoenda kuongozwa katika neno hili Mungu. Mnenaji wako aliyeko mbele ya madhabahu haya, Mungu wangu, asinene yaliyo yake Mungu, utakase fikra zake, moyo wake Masia, viungo vyake, macho yake Mungu, ukamtakase kama vile utakavyo wewe, ukamtumia kama chombo kitakatifu wako, umtakase roho yake Masia anaponena Mungu wangu Baba, neno lako linapotoka, ikiwa la kuonya kaonyeke, ikiwa la kujenga kapate kujengeka, ukaachilie ufahamu ndani ya maisha yao, ukaachilie ufahamu katika mioyo yao, ukatakase masikio yao Mungu wangu. Sunday school teenagers Baba, vijana wa mama na wazee, maana mahali hapa tuko watu wengi Mungu, tunaomba kibali machoni pako, tunaomba uelewa na ufahamu Masia, ukatakase neno lako Mungu. Ninapoenda kuanza nikaanze na roho wako, ninapoendelea pia niendelee na roho wako, hata nikifika tamati kwa neno hili Mungu, nitashukuru na kusema ni asante Baba yangu, kwa jina lako takatifu Yesu Kristo mwaminifu, nimeomba na nitakushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko tayari kwa ajili ya neno. Sote tunaamini Biblia, si ndio? Twende moja kwa moja. Kama una Biblia yako, fungua Yeremia mlango wa mstari wa kwanza.
Amen. Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeremia 11 kuanzia 1 inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaniwe mtu asiyeyasikia maneno ya maagano haya.
Rudia tena.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ukawaambie, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sote nadhani tumesikia neno lilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linatuambia kwamba hizo enzi ilikuwa ni Yeremia. Bwana Mungu akamtokea Yeremia na kusema naye kama mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mtumishi wetu ama Yeremia alipotokea zile na Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akamwambia kwamba alipokuwa amenenewa kutoka kwa Bwana na Mungu kusema naye akisema kwamba yasikieni maneno ya maagano haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Yuda sasa hakuna watu wa Yuda, si ndio? Wala Yerusalemu, si ndio? Lakini sasa kwa leo, kwa enzi za siku ya leo, sisi tulioko mahali hapa, sisi ndio watu wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio watu wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Tena inasema kwamba ukawaambie Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya. Bwana Yesu asifiwe. Maagano ya Mungu siku zote tunaambiwa Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ulivyokuwa mdogo tokea ukiwa mdogo katika tumbo la mamako ulikuwa hujijui. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa huna ufahamu. Mungu akaweka agano na wewe, akakuweka hai, akakuhifadhi hai mpaka siku ya leo unajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa usikilizi maagizo ya Mungu ama maagano yake, unaambiwa utalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa upande mwingine, kwa upande wa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe teenager, Sunday school mko, uwe umsikilizi mzazi wako, kama vile wahenga wanavyosema katika masomo ya kidunia. Unaambiwaje? Asiyefundishwa na mama yake ama wazazi wake atafundishwa na nani? Asiyefundishwa na mama yake atafundishwa na nani? Vile vile neno la Mungu linakuambia kwamba usipotii maagano yake ama usiposikiza maagano yake, Bwana Yesu asifiwe. Usiposikiliza maneno yake, mmesema nyote mnaamini Biblia, si ndio? Biblia ni takatifu, ilinenwa na Mungu mwenyewe. Hakuna mtu aliyeandika maneno yaliyoko katika Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naambiwa yule asiyetii kile kilichoandikwa pale katika ile Biblia amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile usipomsikiliza mzazi wako, Mungu atakulaani na mzazi wako vile vile, kwa sababu atakuwa hayuko radhi na wewe kwa kile unachomfanyia, pia utalaaniwa. Utakuwa na laana ngapi? Mbili. Laana ya nani na nani? Laana ya Mungu na mzazi. Kwa hiyo ni akili iwe kichwani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Umpende Mungu, ushike maagizo yake, na pia kule nyumbani vile unavyomheshimu Mungu, vile vile ukatende kama vile ulivyoagizwa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea.
Niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inasema tena, niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, fanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitarudia pengine hamjasikia. Niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile nchi ya Misri, yani Mungu alipokutoa katika shida, katika dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Sunday school ama teenager au hata kijana, Bwana Yesu asifiwe. Pengine ulikuwa katika malezi uliolelewa na wazazi wako, ulilelewa katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulipomjua Mungu, ulipomfahamu kupitia neno lake, akakuinua hata kama unapitia shida bado, lakini si kama vile mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ama vile ulivyo leo ndivyo ulivyokuwa hizo enzi zilizopita. Si ni neema ya Mungu? Sasa unaambiwa, nilioamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanya sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ikimalizia inasemaje? Ndivyo nitakavyokuwa Mungu wenu na ninyi mtakuwa watu wangu. Kwa hiyo ukishika sheria za Mungu utakuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali. Kama baba zetu Ibrahim, Isaka, Yakobo wote walimtii Mungu, wewe ni nani usimtii Mungu? Kama anakuambia kama nilivyoamuru baba zenu na nyinyi mfanye vivyo hivyo. Sasa kama wewe hutaki kusikiza maneno ya Mungu na baba zako waliokutangulia walifanya kama Mungu alivyoagiza, wewe mwenyewe hujamuona Mungu, unafanya kumwamini kupitia lile neno, na wale waliomuona walimtii. Kama ungemuona Mungu, ikiwa Hujamuona na akikuonya kupitia maandiko ni balaa, hautaki kusikiliza. Je, ungemuona? Ungemuona ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama baba zetu waliambiwa na Mungu washike amri zake na wakazishika, wewe vile vile kama Sunday school, shika zile amri za Mungu. Tunajua kuwa amri za Mungu ni ngapi? Ni 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amri mliona amri ni ngapi? Na nyote mnazijua, kila siku tunafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishika zile amri zote kuanzia ya kwanza mpaka ile ya mwisho, utakuwa mtoto wa Mungu naye atakuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Zile amri zote, na tuliambiwa ukivunja sheria moja, zile zote umeziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe ujichunge. Vile ninavyosema, ninaongea nikiwa nje madhabahu, ile ninayoongea ianze na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Zile amri zote tunazoagizwa na Mungu katika Biblia zikiwa 10, sheria zake, maagizo yote, ukivunja moja, zile zingine zote hata hakuna kitu cha umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujaribu sana kumheshimu Mungu na kushika maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze shangwe na vigelegele kwa ajili ya neno. Makofi, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishika vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno hili halikuenda kwa teenagers na Sunday school peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi wamama na wazee, kuna yote ambaye Mungu hakumtoa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu hapa kuna shida alizozipitia kabla hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hili ni neno la teenagers na Sunday school, ni la kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio watoto peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana, mwenye sikio amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukalitendee kazi, sio ukasema malisikia tu ukaliweka akilini kama akiba. Bwana Yesu asifiwe. Ukalitendea pia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana, tusimame kwa ajili ya sadaka.